Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Karibu sana kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Tukiingia kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba watu 11 walifariki kwenye ajali mbili tofauti za barabarani, huku maswali yakiibuka kuhusu uzingatiaji wa idadi ya watu wanaoruhusiwa kuabiri magari ya uchukuzi wa umma kuambatana na kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kwenye ajali ya kwanza, abiria wote tisa waliokuwa wakisafiri kwenye matatu moja walifariki baada ya gari hilo kugongana ana kwa ana na lori la mizigo katika eneo la Gilgil kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Kwenye ajali ya pili ya pikipiki, watu wawili waliaga dunia baada ya pikipiki hiyo kugongana na gari dogo katika sehemu ya Duka Moja kwenye barabara kuu ya Kericho kuelekea Nakuru.
Shughuli za uchukuzi zililemazwa kwenye barabara kuu ya Kericho Nakuru kufuatia ajali iliyohusisha pikipiki katika sehemu ya Duka Moja karibu na kituo cha kibiashara cha Brook. Waendeshaji wa pikipiki wameshinikiza matuta ya barabara yawekwe katika sehemu hiyo.
Tungeomba sana KeRRA na KURA watuwekee with immediate effect hapa hii pumps. Tunataka tu pumps hapa na pale, na tukiwekewa ingine huko karibu na hiyo kwa tangi itatusaidia sana.
Mabaki ya gari hili yanaashiria jinsi ajali hiyo ilivyokuwa mbaya. Ni ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu wawili na wengine wawili kujeruhiwa. Walioshuhudia ajali hiyo walielezea matukio yaliyosababisha ajali hiyo.
Mimi nilikuwa na park pikipiki pale. Nilikuwa natoka town. Nikipark pikipiki pale nasikia watu wamegongwa. Na huyo jamaa alikuwa anatoka town na Wish ilikuwa anatoka town. Mimi kustuka hivi nikaangalia nyuma ni nini inaendelea. Nikapata hao majamaa wamegongwa. Watu watatu, watu wanne wamegongwa, walikuwa watu wanabebwa wawili na watu madereva wawili.
Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Kericho Caleb Wesa amewataka waendeshaji magari kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani.
But my appeal to other road users is that traffic laws must be complied to the letter. It's a very unfortunate incident and we are investigating. We shall give you the results.
Katika kisa tofauti, watu tisa walifariki kwenye ajali mbaya kwenye barabara kuu ya walifariki papo hapo huku mmoja akifariki alipokuwa akitibiwa hospitalini. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Gilgil Joseph Onditi amesema matatu hiyo aina ya Nissan iligongana ana kwa ana na lori lililokuwa likijaribu kulipita gari jingine. Kisa hicho kilizua maswali kuhusu idadi ya watu wanaostahili kusafirishwa na gari la uchukuzi wa umma kuambatana na kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Polisi wametoa wito kwa waendeshaji magari kuwa waangalifu ili kuepusha ajali za barabarani.
Yote ambaye walikuwa pamoja na dereva ilikuwa ni watu 15 kwa hiyo gari, ambaye ni makosa kubwa. Sijui kama waliona ni mapema asubuhi na kafyu imetolewa, wakaona saa hiyo pengine hakuna askari barabarani, wakaamua kubeba watu wengi zaidi, kwa sababu inamaanisha ilibeba watu 14 badala ya watu 8.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Jacqueline Macharia.